Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini?
Alaikum.
Uliza.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Salum Muhammad, nipo Mzambiki.
Mozambiki.
Yeah, Mzambiki.
Mashaallah. Una swali gani Sheikh Salim? Wajina wangu.
Bwana, mimi nauliza kwamba shekhe, ule imamu anaposwalisha, je, kudhihirisha, yaani kuna watu wanapingana kwamba unadhihirisha bismillahi ama usidhihirishe bismillahi, ipi sahihi?
Okay. So, basi inshallah nimekupata swali lako, fanya subira inshallah baada ya muda mchache nitakujibu. Ndugu yetu Salim wa Mozambiki alikuwa anataka kujua hukumu hasa ya kusoma bismillah, kudhihirisha bismillah katika kuswali swala za jahra. Iliyothibiti kama alivyopita Sheikh Al-Albani rahimahullah ni kwamba swala za jahra au swala za siri zote bismillah inasomwa, wala kwamba inaachwa. Tunachoweza kutofautiana ni kwamba wengine wanafikiri katika swala za dhahiri, yani za kutoa sauti, labda bismillah haisomi. La, bismillah inatakiwa isomwe. Baada kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, araaita sukutaka baada takbiratul ihram madha taqulu fi, ya Rasul, unapopiga takbiratul ihram unanyamaza unasema nini? Akasema najilinda, naleta dua ya ufunguzi, dua ulistiftahi, wajatu wajhiya lilladhi fatara samawati, mpaka mwisho, na nyinginezo zipo nyingi. Alafu na ta'awudhu minash shaitan, ya najilinda na shaitani, akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim au a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Alafu nasoma bismillah, alafu ndo nasoma alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo dua ya ufunguzi, kujilinda na shetani na bismillahir rahmanir rahim, zote zinakuwa katika siri, alafu nasikika sauti. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha namna ya kuswali. Kwa hiyo ndio iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si kwamba inaachwa, bali inasomwa kwa siri katika sala za jahra, na katika sala za siri inasomwa vile vile na inakuwa ni siri, na kisomo vile vile kinakuwa ni cha siri.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.